Dudubaya alichohoji na kuweka msisitizo ni kwamba kwenye hili sakata la Mbosso kushushiwa wimbo wa DJ kwenye akaunti yake ya YouTube, yani maswali yaliyopo ni kwamba kama Diamond Platnumz hahusiki ama pia kampuni yake ya Wasafi haihusiki kuweza kumpa sapoti kijana ambaye kwanza brandi yake ni ya kawaida. Unafahamu ya kwamba Mobutu mziki wake ni wa kawaida, lakini pia bado hajawa maarufu. Sasa msanii ambaye ni underground anapataje nguvu ya kushusha wimbo wa star na mtu maarufu kama Mbosso, kwa kuwa ilikuwa ndo nafasi ambayo angeitumia kuongea na kukaa chini na Mbosso kabla ya kuweza kushusha wimbo, na kwake yeye ingekuwa ni kama opportunity ya kufanya kolabo na Mbosso, lakini mpaka Mobutu aliyeushusha wimbo wa DJ imeonekana kwamba amepata nguvu na amepata usaidizi kutoka kwa watu ambao wamempa imani ya kwamba akiushusha wimbo pengine kuna mategemeo na matarajio ambayo yeye ataweza kuyapata. Na that's why sasa hivi kauli iliyoonekana pia kusambaa ni kwamba Diamond Platnumz lengo lake ni kutaka Mbosso apotee kwenye mziki na ramani kabisa ya Bongo Flava. Na kweli spidi ya Mbosso sasa hivi imekuwa ni ya kutisha kabisa. Angalia ngoma alizowashirikisha wasanii ambazo washafanya na kina Harmonize, kafanya na Alikiba, na angalia jinsi Mbosso alivyokuwa anatembea, na fuatilia pia ngoma zake binafsi ambazo kaziachia hivi karibuni. Goma la Uzalima ambayo sasa hivi ni miongoni mwa hit song inayo trend sana nchini Kenya na Tanzania. Baada ya hapo kaachia goma la DJ ambalo halina mpinzani, na kiasi kwamba sasa hivi ulikuwa ukipita mitaani sehemu mbalimbali goma lilikuwa ni la DJ tu. Kwa hiyo mwisho wa siku hii spidi ujue kwamba Diamond anaifuatilia. Kama tu Diamond anapata nafasi ya kusikiliza album ya Aslay ambayo haijahiti na haijawa na ukubwa kiasi kile, kwa hiyo it means ya kwamba Diamond miongoni mwa wasanii ambao wanawafuatilia wasanii wenzie. Kwa mwisho wa siku kwenye hizi ngoma za Mbosso, moja kwa moja Diamond anajua kabisa kwamba Mbosso sasa hivi ameendelea kuwa ni tishio katika mziki wa Bongo Flava. Sasa fitna za kuanza kuwatumia baadhi ya wasanii ili mradi washushe ngoma za Mbosso, nafikiri ni ushamba na kitu pia ambacho wachambuzi sasa hivi wanaanza kuwa nacho makini na kuanza kuzungumzia hili jambo ambalo halijawa la kiungwana. Mbosso katumia uwekezaji mkubwa sana, na that's why tunavyozungumza mpaka dakika hii, yani kijana aliyeshusha wimbo wa Mbosso wa DJ yuko Stabei kwa ajili pia ya makabiliano ya kesi ambayo sasa hivi Mbosso anaamini ya kwamba kuna hasara nyingi imeingia na imeshaonekana kwamba kuna michezo inayoendelea, na ukweli utakuja kubainika kwamba aliyehusika kumpa nguvu kijana ambaye ni bado anajitafuta tena ni underground kushusha wimbo wa Mbosso, itabidi azungumze ukweli aliyemtuma ni nani.